Wahitimu wa vyuo vikuu nje ya nchi wanaotarajia kufanya mahafali yao mwezi huu wametakiwa kujituma katika kutafuta ajira, kwani changamoto kubwa iliyopo ni vijana wengi kutojitokeza kuomba ajira pindi ajira hizo zinapotangazwa na serikali. Hayo yamesemwa na afisa kutoka Sekretarieti ya Ajira nchini wakati akizungumza na wahitimu hao katika makao makuu ya Global Education Link, ambao ndio waandaaji wa mahafali hayo, ikiwa ni sehemu ya kufanya maandalizi muhimu ya siku hiyo ya kihistoria.
Zipo changamoto kadhaa ambazo zinawakumba sana waombaji kazi, na hizi ndizo ambazo nilitaka niwakumbusheni ninyi ili muweze kufanikiwa. Yapo mambo kadhaa ambayo hamfanyi vizuri. Moja ni maandalizi. Maandalizi yanakuwa hafifu sana. Unaitwa kwenye interview ya udaktari, hujataka kujikumbushia maswala ya udaktari. Let's say umemaliza leo, unaweza kuona bado una memory ya vitu vingi, lakini with the time mambo unaweza kutana na sahau. Kwa hiyo keep planning. Keep planning katika taaluma yako ili uweze kuwa more competent. Utakapoulizwa maswali relating to your professional, uweze kuonyesha kwamba ni wewe unastahili na si mwingine yote yule. Lakini kingine ambao ni ugonjwa mkubwa, hii ni ujumbe kwa wazazi na vijana, ninyi mutazame. Kwa kiwango kikubwa unapomsomesha kijana anapata ulemavu. Ulemavu mkubwa kabisa. Ulemavu wa kwamba hawezi kufanya kazi yoyote ile nyingine tofauti ile ambayo kasomea. Yaani ni msomi mzuri wa business administration, anasubiri ofisi ikamwajiri, lakini amezungukwa na a lot of opportunities. A lot of opportunities zimemzunguka. Lakini anakuwa anakaa nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, miezi miwili, miezi mitatu, mwanangu vipi baba kazi hazijatoka? Mwanangu vipi baba kazi hazijatoka? Hamuoni huo ni ulemavu? Mlikwenda mkiwa hamna vitu vichwani. Mmerudi na vichwa vina vitu kweli kweli. Mmerudi na knowledge. Mmerudi na knowledge ambayo taifa linategemea knowledge yenu. Mmerudi na skills mbalimbali ambazo mnazo. Bado ajira serikalini zinaweza zikawa chache. Je, tukae majumbani kwa muda mrefu wakati vichwa vyetu vina knowledge? Hili ni swali kama vijana nataka mjiulize. Mmetoka kwenye utoto, sasa ninyi ni vijana. Mmerudi na knowledge mbalimbali. Kule Wahindi ukiwatizama, wengi wanatoka sana nje. Wahindi wengi wanakwenda Marekani, wanakwenda duniani mbalimbali, wanakwenda kutafuta, wanakwenda kuuza knowledge. Wanakwenda kuuza knowledge mbalimbali kwa ajili ya sustainability yao. Yapo mataifa kama Uchina yanauza knowledge. Akisha kuwa impacted kijana, anauza knowledge yake, anakwenda nje ya nchi, kichwa kinamtegemea. Kwa kama vijana wa Kitanzania ambao tayari mna knowledge, tusikae kwenye vijiwe kulalamika. If you have skills, if you are professional katika eneo fulani, we need to look for different opportunities across Tanzania, East Africa, Africa and the global as well.
Awali akizungumza na wahitimu hao, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amewataka wahitimu hao kutambua kuwa mahafali haya ni daraja baina yao na waajiri, hivyo amewataka kuiona siku hii kuwa ni siku ya muhimu ya kuwakutanisha na waajiri mbalimbali.
Issue sio kusoma nje. Tumekwisha soma nje. Tunatakiwa tutengeneze platform ya pamoja, daraja, ili watu wanaotaka kutupa ajira wajue wanatupata wapi. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuwatengenezea graduation, nyinyi mnaweza mkafikiri lengo ni kufurahi. Lengo kubwa ni kufurahi wazazi, wanafunzi, familia, ndugu, jamaa. Number 2, networking. Unaweza ukafikiri unajua, kumbe hujui. Ukikutana na huyu ana graduate na huyu ana graduate, lakini huyu katoka India, huyu katoka China, huyu katoka Malaysia, huyu katoka US, huyu katoka Canada, huyu katoka Kenya, huyu katoka sehemu fulani. Wadogo zangu ni network. Na mafanikio ya vijana katika dunia ya sasa ni network, nothing else. Si mnajua ni network, eh? Wewe unaajiriwa kwa sababu baba wa rafiki yako anajuana na fulani, ndio maana ajira inatoka. Humu ndani kuna waajiri, humu ndani, ila nyinyi hamfahamiani. Humu ndani kuna watoto ambao wazazi wao ni wamiliki wa makampuni na kila siku wanatangaza ajira.
Ila we umjui, ila humu ndani yumo. We umjui kwa sababu ye kasoma Malaysia, we umesoma China. Lakini humu ndani kuna watu ambao wamesoma China na wazazi wao wana viwanda na ni waajiri, lakini we huwajui. Sasa mimi kwa sababu ndio daraja lenu la kwenda nje, majority, kila mzazi namjua huyu mzazi ni nani. Huyu mzazi huyu ana potential fulani, potential yake inaweza kumsaidia huyu, na potential ya mzazi huyu inaweza ikamsaidia huyu. Tusipokuwa na daraja la pamoja na tukakutana, network inakuwa ndogo. Network ikiwa ndogo, it's a challenge. Hilo lengo jingine la kukutana kwenye mahafali.
Katika upande wa miongozo na maadili, mtaalamu wa itifaki naye akapata nafasi ya kuzungumza na wahitimu hawa na kuwakumbusha mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa mahafali.
Siku hiyo naomba tuzingatie sana sana katika swala la muonekano. Wengi mtavaa majoho, ndani kuna wengine mtakaovaa suti, kuna wengine mtakaovaa vyovyote vinavyojua. Lakini naomba tuzingatie sana kwenye swala la muonekano. Mtu anavyokuangalia tu hivi aone yes, kweli huyu ni muhitimu tena wa kimataifa. Pia itakuwa ni siku yako ya fursa, sio siku yako tu ya kugraduate kwamba umeenda umevaa vizuri, hapana. Itakuwa ni siku yako wewe mhitimu pia kumingo na watu wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wao watakuwa mabosi wako kesho kesho kutwa. Kwa hiyo muonekano wako, naomba uwe na muonekano ambao wa kimaadili. Ndio wote tunapenda fashion hapa, wengi ni vijana, lakini tuzingatie sana muonekano.
Wahitimu nao wakawa na haya ya kusema.
Ni graduation ya tatu, wote tunafurahi, tuna hamu nayo, lakini pia tumepata maelekezo kadha wa kadha ambayo yatatusaidia siku hiyo ya graduation.
Tumeweza kujifunza kwa kuna njia tofauti ya kuweza kuomba ajira na kuona ajira ambazo zipo serikalini na tunaweza tukazipata sisi vijana ambao tumesoma kwa kupitia Global Education Link. Na kwa kupitia njia hizo tutaweza kupata nafasi nyingi za kwenda kufanya kazi.
Kikao hiki pia kimeambatana na ugawaji wa majoho pamoja na kadi za mialiko kwa wahitimu. Haya ni mahafali ya tatu ya wahitimu wa vyuo vikuu nje ya nchi ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu wa 8 2022 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kuhusisha wahitimu wote waliosoma nje ya nchi, viongozi wa serikali, waajiri kutoka taasisi mbalimbali, wazazi na wadau wengine wa elimu hapa nchini. Hii ni JEL TV.
Nataka nione unacheza na baba, unacheza na mama, unafurahi pamoja naye. Kizazi cha sasa, kizazi cha sasa. Twende, twende,